Shukran Idi Maalim kwa taarifa hiyo. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama ameagiza kuanza kwa ujenzi wa zahanati katika kitongoji cha Matama katika halmashauri ya Songea Vijijini mkoani Ruvuma ili kuboresha huduma za afya katika vitongoji sita vya Lizaboni, Lunyele, Luyumi, Ngunguti, Maandaki, Matua na Matama. Waziri Mhagama amesema kuwa ujenzi wa zahanati hiyo utaanza muda wote ambapo ujenzi wa zahanati hiyo unatarajiwa kukamilika mapema mwaka ujao na kuanza kutoa huduma. Noela Njawa ana taarifa zaidi kutoka Songea mkoani Ruvuma.
Yetu sisi ni kuhakikisha tunapata zahanati.
Akiwa katika ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo la Peramiho, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa shule na zahanati, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema ujenzi wa zahanati hiyo unatarajiwa kuanza muda wote kuanzia sasa. Ametoa agizo hilo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kitongoji cha Matama.
Naomba niwaambie tayari nimeshawaombea fedha, tunajenga zahanati hapa, na mradi huu wa zahanati tunaweza kuanza mwaka huu huu kabla haujaisha.
Zahanati tusaidia mambo mengi kutokana na shida ambazo tulikuwa nazo. Tulikuwa tunaenda kujifungua kijijini, Mlilai, siku nyingine tunajifungua njiani. Kwa hiyo ikitusogelea hapa itakuwa furaha kubwa sana.
Kwa upande wa ujenzi wa shule unaohusisha vyumba vya madarasa, nyumba za walimu na vyoo, Jenista ametembelea na ameona hatua mbalimbali za ujenzi zilizofikiwa katika shule ya msingi Jenista, ambapo vyumba vya madarasa vimeezekwa na ujenzi wa nyumba ya mwalimu unaendelea.
Leteni mchanga wa kutosha, tutawaletea simenti 50 mpige lipu hili darasa, weke sakafu kwenye darasa. Simenti hiyo itatosha pia kuweza kumalizia nyumba hiyo, nyumba ya mwalimu.
Katika shule ya msingi Muungano ameweka jiwe la msingi ili kuhamasisha wakazi wa maeneo hayo kuharakisha ujenzi wa madarasa ili hatimaye wanafunzi wa shule hiyo waache kusomea katika madarasa mawili yaliyopo sasa yaliyojengwa kwa miti na kuezekwa kwa nyasi.
Ndipo tukabuni tufanye nini ili tunusuru watoto wetu ili wapate elimu. Moja, tulianza kujenga mabanda. Haya mabanda yetu ni ya makuti ili angalau watunusuru watoto wetu wapate elimu.
Ujenzi wa hapo katika shule hii ya Muungano ni vizuri, tumeshirikiana na viongozi kama mtendaji kata, wenyekiti wa vijiji, mratibu kata.
Katika hatua nyingine, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira na watu wenye ulemavu amesema pamoja na kufikiria suala la kusogeza huduma za maji katika vitongoji hivyo, amesema muda ukifika wa serikali kutangaza kuongeza vijiji katika maeneo yenye vigezo, kitongoji hicho cha.
Ninawahakikishia tangazo hilo likitoka, Matama mnastahili kuwa kijiji.
Pia ametumia ziara hiyo kuagiza wananchi kulinda ardhi isiuzwe kinyemela.
Naomba kuwatangazia, tukigundua watu wanakuja kuuzauza ardhi kinyemela, toeni taarifa haraka kusudi tuchukue hatua.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Watu wenye Ulemavu amefanya ziara ili kuhakikisha wananchi wa jimbo la Peramiho wanapata huduma stahiki kama miradi hiyo ya maendeleo ilivyopangwa. Noela Njawa, TBC, Songea.